Vipi mwanetu, karibu kwenye GumzoNaEtii, kile kitengo cha street zetu. Leo niko kwenye street kama kawaida, nitakuwa nauliza maswali ya kuchekesha na pia tukiendelea kujifunza lugha. Usikwende mbali, wale ambao hawaja subscribe tufanye hivyo, tu subscribe, tu like, tu share na tuendelee kushare na wenzetu, itakuwa ni bora zaidi. Shikilia hapo ulipo, usikwende mbali. Yeah, watu wangu tuko na wazito kwenye street, tutakuwa tunasikia wanasemaje. Ni aje bro?
Poa poa.
Ah, poa poa.
Wanakuita nani?
Fortune.
Na wewe bro?
Jingchang.
Jinja na Fortune kwenye street. Najua watakuwa wamemakinika. Mnajifeel aje kuwa kwenye Gumzo? Kwanza waambie wa subscribe kwenye GumzoNaEtii.
Yes, mnaweza subscribe. Mnaweza subscribe kwa Gumzo.
GumzoNaEtii.
GumzoNaEtii.
Yeah.
Kwa majina pale naitwa Jingchang Instagram, Facebook Jingchang.
Yeah, hapo sawa kabisa bro, una dunini kwa sasa?
Sahi. Sasa mimi niko shule.
Uko shule bado, shule kupelekaje?
Haiko fiti tu.
Hapo sawa, karibuni sana kwenye GumzoNaEtii. Hivi Kenya iko planet gani?
Earth.
Oh.
Sayari.
No. Ah, bro umemakinika sana, uko sawa kabisa. Mwalimu wako akikuona pale anajua kweli mwanafunzi yuko sawa. Unamjua Lonyangapuo?
Ah.
Ni
Najua ni politician.
Alikuwa gavana wa wapi?
Sijui.
Hapo sawa. Uko shule, alafu tofauti ya mwalimu na mahadhiri.
Mwalimu na mhadhiri. Mhadhiri. Mwalimu anafunza.
Yes!
Alafu mhadhiri. Mhadhiri ni mwenye ana represent kitu mbele ya crowd.
No! Hapo sawa, hapo sawa bro. Tukimaliza kwenye gumzo huwa tuna atoko. Kwa sawa? Inaenda hivi. Kumpa mpe akopao, kumpa sokupa sikupa ila nikutupa.
Hiyo ni refu sana.
Hebu try bro, try bro. Mimi nimeiwahi bana.
Nishasahau.
Hebu tuenda hivi. Kupa mpe akupao, asokupa kumpa sikupa ila nikutupa.
Ah, mimi nakumbuka tu kupa mpe. Sijui.
Wazi wazi bro, shukrani sana kwa kusema na gumzo. Wazi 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 bro. Sasa
Poa. Precious.
Precious na wewe?
Grace.
Grace na Precious, karibuni sana kwenye GumzoNaEtii. Mwanzo mnajifeel aje?
Na feel fiti kabisa.
Na wewe
Yeah, niko poa kabisa.
Hauna anxiety?
No.
Okay, right. So, leo maswali ni simple, very simple. Kenya iko planet gani?
Ati?
Kenya iko planet gani?
Earth.
Uko sure? Okay. Planet haitwaje kwa Kiswahili?
Planet, sayari.
Uko rada sawa. Unamjua Lonyangapuo?
Ah.
Wewe
Zi.
Unamjua Lonyangapuo? Okay, sasa tofauti ya mwalimu na maadhiri.
Mwalimu na maadhiri. Si mwalimu ni yule ambaye anakupa adabu.
Na wewe maadhiri. Hebu try kumsaidia.
Mwalimu ni yule anatufunza kujua mengi. Mhadhiri ni yule anatufundisha like kukuwa na tabia poa.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Tunamaliza na tongue twister ya Swahili. Vitanza ndimi. Kitanza ndimi rahisi sana. Sawa? Inaenda hivi. Kupa mpe, sawa? Mpe, kupa mpe akupao, kumpa sokupa sikupa ila nikutupa.
Kupa mpe akupayo.
Alafu
Kumpa si rahisi.
Wa, mimi siwezi hiyo.
Tujaribu, nijaribu mwisho.
Ati kupa mpe.
Kupa mpe akupao, kumpa sokupa sikupa ila nikutupa.
Oh.
Jaribu, jaribu. Asanteni sana kwa kusema na gumzo. Na mhakikishe mmesubscribe, sawa?
Sawa.
Ni aje bro?
Poa poa.
Wanakuita nani?
Mato Mato.
Mato, unajifeel aje?
Niko poa leo. Aha.
Hapo sawa, karibu sana kwenye GumzoNaEtii. Unaweza taka watu wakufollow maybe kwenye TikTok waambie unajitaje? Ama Twitter, IG.
IG ni Smafi 254.
Hapo sawa, una dunini by the way?
Kusoma tu homeschooling.
Uko chuo sio? Hapo freshi sana. Tofauti ya mwalimu na maadhiri.
Pardon?
Mwalimu na maadhiri tofauti.
Mwalimu ni mtu anakufunza, maathiri sijui.
Hujui mwadhiri. Hapo sawa. Hivi unamjua Lonyangapuo? Umewahi kumsikia?
Eh,
Ni nani?
ni wana huko Rift Valley.
Ehe.
Yeah.
Planet Kenya iko kwenye planet ya Earth, sio?
Yeah.
Sasa hiyo planet kwa Kiswahili tunahitaji.
Sijui.
Wacha story mingi hapa bana.
Sawa bro.
Ah,
Tuendelee kujifunza, niko utaona pale kwenye gumzo, alafu tutajifunza.
sawa sawa.
Tumalize na kitanzandimi, very simple. Sema kupa mpe akupao, asokupa kumpa, sio kupa ila ni kutupa.
Kupa
Hebu jaribu ama nirudie ya pili. Kupa mpe akupao, kumpa sokupa, sikupa ila ni kutupa.
Kumpa mpe akupao, ila sio kupa kumpe akupao.
Sawa bro, umejaribu wazi wazi.
Sasa.
Asante sana. Waweza waambie watembee kwenye mtandao wa subscribe kwa GumzoNaEtii. Waambie tu
You subscribe to AT's channel ya Gumzo with AT Na AT.
GumzoNaEtii. Yeah.
Yeah.
Vipi bro?
Popo.
Wanakuita nani?
Deno.
Deno, unadu nini kwenye hizi streets?
Na so tu.
Ehe.
Yeah.
Haso ikoje?
Ko fine. Si mbaya hivyo.
Okay. Hapo sawa, karibu sana kwenye GumzoNaEtii. Na leo maswali ni mboga rahisi sana. Hivi Kenya iko kwa planet gani?
Kwa earth.
Okay, na Uganda?
Iko earth bado.
Alright, umemakinika bro. So planet kwa Kiswahili inaitwaje?
Dunia.
Oh.
Guy, anyway.
Sawa, unamjua Lonyangapuo?
Azi.
Au kumsikia?
Ah.
Tofauti ya mwalimu na maadhiri. Mwalimu ni nani?
Mwalimu mwenye anafunza watu pale shule.
Na maadhiri.
Si kwambia.
So give a try.
Ah.
Na hujui. Okay, tunamaliza na kitanzandimi rahisi sana. Inasema kumpa mpe akupao, kumpa sokupa sikupa ni kutupa.
Tarudia.
Jaribu, jaribu. Kumpa mpe akupao, kumpa sokupa sikupa ni kutupa.
Kumpa.
Jaribu, jaribu, uko umeiwahi.
Kumpa kupa inakataa.
Hapana jaribu. Tafadhali, tafadhali, hapana jaribu.
Watu wengi huwa wanasema mafundi ni watu waongo sana, na leo nataka kuconfirm hapa kwenye street nisikie, hivi ni kweli mafundi mara nyingi huwa ni watu ambao ni waongo?
Sio wote wabaya.
Jina lako waambie jina lako.
Jina langu ni Benjamin Mutesia.
Benjamin, kazi ikoje?
Kazi ni poa tu, inaendelea vizuri.
Hapo sawa.
Iko sawa.
Hivi watu wanasema mara nyingi mafundi ni watu waongo, hata anaacha viatu hapa baada ya siku mbili ndio huyu. Hivi wewe unasemaje? Hivi mafundi ni watu waongo?
Sio wote wabaya. Wengine wazuri sana. Hata wao wanaleta viatu, wengine si wazuri, wenyewe wanaleta na walipi na wanaenda.
Kwa hivyo pia kuna watu ambao clients ambao ni waongo.
Si ndio?
Na wewe umewahi kuvurugana na client kwa sababu pengine umechelewa kumfanyia kazi?
Hapana. Mimi mtu akiletea viatu namshonea vizuri na muongoja alete pesa achukue kiatu yake.
Hapo sasa hivi unawaambia aje vijana ambao wanasema hakuna kazi na wewe mwenyewe umefanya kazi hii?
Kazi iko. Bora ujitume. Yes! Ukiwa ni kazi ya viatu, kushona viatu, ukiwa ni biashara yoyote ile unashikilia hiyo ndio itakupatia kitu.
Hapo sawa sawa, asante sana. Umesikia kwenye mzee anasema hivi si mafundi wote ambao ni waongo. Hapa kwenye GumzoNaEtii sasa huwa tunafanya ile wanasema kitanzandimi. Sijui kama utarudia nyuma yangu ama itakutatiza kidogo. Inasema kumpa mpe akupao, kumpa sokupa sio kupa ila ni kutupa. Hebu jaribu.
Yes, yes.
Hebu jaribu kidogo mzee wangu.
Kutuma nini?
Kumpa mpe akupao, Kumpa sokupa si kupa ila ni kutupa.
Aya, hiyo siwezi.
Asante sana.
Haki hiyo.
Waambie wa subscribe kwa GumzoNaEtii.
Zikuroji kwa nguzo na kwa AT.
Asante. Barikiwa sana. Mambo bro.
Poa sana.
Wanakuita nani?
Mimi naitwa Chris Mulwa. Yes.
Chris Mulwa, karibu sana kwenye GumzoNaEtii.
Asanti.
Sijui huwa unafanya nini kwa hizi street?
Mimi nauzanga sabuni. At the same time nakuanga na gari nyingine tuseme exhauster hivi. Yeah.
Na kazi ikoje?
Kazi tunajaribu tu, tuseme tunajaribu. Kile tunachopata ndio tunashukuru.
Mungu anasaidia.
Anasaidia.
Asante sana.
Yes.
Leo kwenye Gumzo tunauliza maswali ambayo ni rahisi sana.
Aha.
Hivi Earth ama Kenya iko katika planet gani?
Sijui, lakini hapo siwezi jibu kwa sasa kwa sababu siko sure nayo.
Na Uganda?
Uganda iko Kenya najua.
Ulisikia wapi? Ulisikia wapi? Ulisikia wapi? Ulisikia wapi?
Yeah.
Hapo sawa. Hivi unamjua Lonyangapuo?
Bado sijamuona.
Hujai kusikia huyu Lonyangapuo?
Sijamsikia.
Sawa sawa, tumalize na Kitanzandimi anasema hivi. Kumpa mpe akupao, sio?
Kumpe?
Kumpa mpe akupao.
Kumpe mpe akupao.
Kumpa sokupa sikupa ila ni kutupa. Turudie sasa haraka.
Kumpa kupa sipokupa.
Kwa nini Mungu unatupatia punishment?
Asante sana. Nashukuru. So bro, wanakuita nani?
Maloba.
Anko.
Anko Maloba.
Huku kwenye street wanakutambua kama Anko Maloba.
Hivyo ndio hivyo.
Hapo sana tuko na Anko Maloba kwenye street na tutakuwa tunasikia anasemaje. Maswali leo ni very very simple. Anko, unajihisi vipi?
Ikiwa ni ngumu nayo sitajibu.
Wacha story mingi hapa bana.
Ikiwa ni ngumu.
Ikiwa rahisi nayo nitatii.
Hapo sawa. Hivi Kenya iko kwa planet gani?
Kenya iko kwa planet na mimi unajua usomi nayo inategemea pia na kulingana na sio kugongana kwa gari.
Guy, anyway.
Sasa kwa wewe, kulingana na wewe iko wapi?
Iko planet ya Afrika.
Jameni.
Afrika na Uganda.
Ingine sijui.
Na Uganda.
Uganda iko planet ya huko mwenye unafikiria, si ni Afrika tu, East Africa hii.
Afrika.
Na wewe ng'ombe wewe.
Sawa sawa. Hivi unamjua Lonyangapuo?
Lonyangapuo? Ule Lonyangapuo alikuwanga ule gavana wa Turkana.
Yesu! Hapo sawa, ndio hivyo. Alikuwa gavana wa Turkana yule.
Na walimaliza tamu yake mbili. Halafu
akaondokea.
Si aliachia mwenye aliachia.
Sawa, tumalize sasa na Kitanzandimi rahisi sana. Nasema
Kizungumkuti ama kitangazizi?
Kitanzandimi.
Oh, kitangazimi. Oh, sema.
Sawa sawa, inaenda hivi. Nirudie alafu utaifuata, si ndio? Inaenda hivi. Kupa mpe akupao, kumpa sokupa, sikupa ni kutupa.
Kumpa asiyokupa ni kupoteza ama ni kutupa. Ama unataka niseme vipi?
Hapo sawa bro. Hapo sawa bro.
Niseme vipi kaka?
Hapo sawa. Kuna kitu unataka kuambia watu ambao wako kwenye street wanapiga haso kama yako? Unawaambiaje? Si
Nitawaambia tu amini maisha yako, jitegemee na uamini mkono wako, Maulana amekubariki.
Hapo sawa bro.
Mashallah.
Inapendeza. Hapo sawa. Bro, anakuita nani?
Mimi naitwa Chege Leonard.
Chege Ronald, unafanya kazi gani kwenye hizi street?
Mimi nafanya kazi ya plumbing. Yeah.
Na pengine kama kuna mtu anatafuta plumber unaweza kumpa namba ama umwambie labda kwenye Facebook wanakuita nani?
Naitwa leonardchege.com at yahoo. Yeah. Kama hiyo, lakini kwa namba ya simu ni 0718 524181.
Kazi yako unafanyaga area gani sana?
Nafanyanga pande hii. Sasa na deal na boreholes. Kazi ya nyumba kidogo kidogo. Yeah.
Kwa hiyo tunawaambia wakazi wa Mwihoko, Kizito, Kiriri, ukitaka fundi wa ama ukitaka plumber mzuri unatafuta nani?
Chege Leonard.
Chege Ronald. Chege Ronald kwenye Gumzo tunauliza maswali rahisi sana leo. Dunia ama tuseme nchi ya Kenya iko katika planet gani?
Planet Earth.
Planet Earth umeiwahi kabisa. Na planet inaitwaje kwa Kiswahili?
Planet kwa Kiswahili? Hapo wacha niseme Kiswahili inachenga kidogo.
Ya kuchenga kidogo. Tofauti ya mwalimu na mhadhiri.
Mwalimu anafundisha shuleni, mhadhiri ni kama wale wa Mombasani, wale wazee wanakaa huko. Kuna Kiswahili ya ndani.
Hapo sawa. Hapo sawa. Tunamaliza na kitanzandimi. Inasema kupa mpe akupao, kumpa sokupa, sikupa ni kutupa.
Mpe akupao. Rudia tafadhali.
Kupa mpe akupao, kumpa sokupa, sikupa ni kutupa.
Kwa hivyo ningeweza kusema mpe mwenye anakupa, ule mwenye akupei, kumpa ni kutupa.
Hapo sawa kabisa.
Faida yote.
Hapo sawa, inapendeza. Asante sana kwa kusema na Asante.
Asante.
Bro, anakuita nani?
Mimi naitwa David Mwenda.
David Mwenda, karibu sana kwenye GumzoNaEtii. Hivi unafanya nini kwenye hizi street?
Mimi nafanyanga kazi ya mjengo.
Mjengo ikoje?
Mjengo saizi kumekauka sana, hii life iko mbaya. Uchumi imekuwa juu kabisa.
Lakini hata hivyo Mungu anasaidia, sio?
Mungu anatusaidia tunapata.
Mungu anasaidia kama anavyosema Mwendwa, sio? Hapo sawa kabisa. Maswali leo ni very simple. Kenya iko kwa planet gani?
Iko kwa planet Africa.
What did you say?
Iko kwa planet Africa.
Ulisikia wapi?
Afrika na Uganda.
Na Uganda, East Africa.
Unajua tofauti ya mwalimu na mhadhiri?
Mwalimu na mhadhiri.
Iko debo, eleza.
Mwalimu na mhadhiri, mhadhiri ko afadhali mwalimu kuliko mhadhiri. Mhadhiri anamaliza baada.
Mhadhiri anamaliza. Na mwalimu.
Mwalimu anafunza vizuri, anafunza, anakupea elimu.
Hapo sawa bro, tumalize na kitanzandimi. Inasema kupa mpe akupao, kumpa sokupa, sikupa ni kutupa.
Mpe akupayo.
Allah.
Asiyekupa basi ni kutupa.
Guy, anyway.
Okay, hapo umejaribu kabisa.
Na wewe ng'ombe wewe.
Asante sana bro.
Asante.
Wazi wazi.